Yesu uje kwetu, uwe karibu.
Tusimame na wimbo mkuu wa mkutano, wimbo namba 107.
Wimbo namba 12 tutaimba Msifu Mungu wa Neema. Msifu Mungu.
Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni uliye mwema, katika saa hii ya jioni kwa unyenyekevu tunakaribisha kwenye kambi hili na tunakaribisha ndani ya mioyo yetu, tufundishe kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi kwa pamoja tutafungua fungu kuu letu kwa ajili ya kwanza mkutano wetu. Fungu kuu kutoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 21 na mstari ule wa 25 mpaka ule wa 26. Neno linasema, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. 26, akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawasawa na yote waliowafanya Waamori, Bwana aliowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Bwana alibariki neno hili kwa jina la Yesu, amen.
Makambi 2023 mtaa wa Mzizima. Nitakwenda kujihusisha. Bwana asifiwe. Basi wakati huu kwa furaha tutafungua ibada yetu ya jioni kwa wimbo namba 107 ubeti wa kwanza tukiongozwa na waimbishaji. Tusimame na kwa furaha tutaweza kuimba wimbo huu wa ufunguzi.
Sauti ni yake Bwana, kwenda dhambi tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume.
Basi kwa heshima tupige magoti tuweze kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehudhuria katika kambi hili. Tunakushukuru kwa ajili ya wageni na wenyeji. Tunakushukuru kwa ajili ya wachungaji ambao wamejitoa kwa ajili ya kulisha mkutano huu. Neno lako linapoendelea kuhubiriwa mahali hapa, likalete uponyaji wa kiroho na kimwili kwa kila mmoja ambaye amehudhuria hapa.
Tunahitaji uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukatawale mahali hapa tangu sasa na hata mwisho wa kambi letu. Bariki mhutubu atakaposimama na kunena na wana wako. Tubariki sote kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Bwana ni mwema. Hebu tuone wangapi wanafurahia vipindi vinavyoendelea katika mkutano huu wa makambi. Kama unafurahi punga mkono kabisa. Amina. Sasa wakati kwaya ya The Light Bearers wanasogea hapa kwa ajili ya wimbo utakaomtangulia mhubiri wetu jioni ya leo, naomba nifanye utambulisho mfupi kwa sisi ambao tumehudumu. Mimi ninayeongea nikiwa mwenyekiti wa kipindi hiki cha jioni naitwa Alvan Mbali ya Koroto, na yule ambaye ametoka kuomba ambaye pia amesoma fungu kuu anaitwa Kezia Koroto. Mhubiri wetu jioni ya leo sio mwingine ni mchungaji Kenani Mwasomola. Karibuni kwa ajili ya ibada ya jioni. Mungu awabariki.
Mtapokea nguvu zake Roho Mtakatifu atakayewaongoza kuitenda kazi yangu. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Na Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Kuna sauti husikika ikisema moyoni mwako, mara ngapi umesita na kutenda upendavyo? Ni sauti yake Mungu inayokusihi, ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ukisikia na kuyatenda, ataishi ndani yako. Ndiye Kushinda majaribu ya mwovu, tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Ndiye msaidizi anayetupa nguvu za kushinda majaribu ya mwovu. Tusimame imara kwa Bwana, anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu. Anatukumbusha tulipoanguka, tumfuate Mungu.
Very good. Tuko kwenye ibada. Excellent. Pale asubuhi niulize kwamba kuna kwaya zingine hapa, akasema tupo. Nauliza tena, kuna kwaya zingine hapa? Simama tuone. Ukiacha ile ya Marekani, ukiacha ile ya Lete Bearers, ukiacha ile ya Mzizima, simama yaona wasema tupo, simama. Na mnyoshe mikono juu. Kwaya ya mtu mmoja. We, kwaya inaanzia angalau watu saba. Ni peke yako au wenzako wapo? Na waona wale wanaojiamini kwamba sisi ni kwaya, njoo hapa. Ambao hawajasimama hapa wanajiamini kwamba sisi ni kwaya, njoo hapa. I don't care kama mko wa saba, mko nane, come here. Nataka niwasikie mnafanya nini hapa. Msiulizane njiani, si ni kwaya? Ni kwaya kweli. Wewe Yohana, na wewe unaimba? Ni wanafunzi? Ni mko wanafunzi? Tukasa? Ni Tukasa. Very good. Sasa mbona mlikuwa mnamtokea tu mnakaa kaa tu huko tu? Wewe unapiga gitaa hivi? Unapiga kwa nyuma? Unapigia wapi sasa nyuma? Ya kutuma. Basi nitakuta baadaye.
Haya yote tuyaonayo yanayotuumiza mioyoni, yale yanayotukatisha tamaa, si mbali yatakwisha. Tuvumilie, tuvumilie, sio mbali tutapumzika. Tuvumilie, tuvumilie, Yesu atatukaribisha, atatufuta machozi, maumivu hakuna, na shida tutasahau, ni maisha ya raha kuishi naye Bwana. Japo shetani atuyumbisha, tunaye Yesu jemedari wetu. Mawimbi, vikwazo, hata dhoruba visikutishe ndugu. Tujipe moyo, tujipe moyo, sio mbali tutapumzika. Tujipe moyo, tujipe moyo, sio mbali tutapumzika. Tukifika nyumbani mbinguni aliko Yesu atatukaribisha, atatufuta machozi, maumivu hakuna, na shida tutasahau, ni maisha ya raha kuishi naye Bwana. Tukifika nyumbani mbinguni aliko Yesu atatukaribisha, atatufuta machozi, maumivu hakuna, na shida tutasahau, ni maisha ya raha kuishi naye Bwana. Tukifika nyumbani mbinguni aliko Yesu atatukaribisha, atatufuta machozi, maumivu hakuna, na shida tutasahau, ni maisha ya raha kuishi naye Bwana.
Amen. Right. Kumbe kweli wapo wanaweza kuimba watu kasa, hawa ni watu kasa hawa hapa. Kuna kwaya nyingine tena ipo katikati yetu hapa. We mkali, mkali njoo hapa. Hii si ni solo? Nafikiri ni solo, sijui. Anajua yeye mwenyewe. Njoo hapa. Nataka nione unapigaje maneno haya.
Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayesikia wimbo. Fungulieni huko asikike.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni kweli ni mwanakwaya. Ninapotoka tupo washiriki wanne, anayehubiri mmoja, anayeimba mmoja na wasikilizaji ni wawili. Kwa hiyo sijafanya kama mzaa, ni mwanakwaya kweli kwa kule ninakotoka. Wimbo wangu utakuwa umemeja kwenye ile fungu inayosema njia ya kwenda mbinguni si rahisi, na wengi wamejaribu lakini wasifanyeje? Wasiweze.
Si njia rahisi ya kwenda Zake, ila kwa nguvu zake Yesu. Najipa moyo kwani amenitangulia, nashinda mambo yote kwake. Si kwa uwezo wangu wala kwa nguvu zangu, ila kwa nguvu zake Yesu. Bora si njia rahisi, bora si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyorahisisha. Kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyorahisisha.
Right. Haya, Bwana Yohana mtoto wa Mchungaji Mkali alikuwa mshiki wangu pale Kirumba Mwanza. Mchungaji Mkali baadaye akaenda chuoni akachukua digrii yake ya kwanza, akaenda Uingereza, tulikuwa naye digrii ya pili. Huyu ni mtoto wa mwisho wa mchungaji, ni anafanya kazi Tandahimba, ni afisa fulani huko, sikufuatilia sana ni afisa wa nini, lakini ni afisa huko Tandahimba huko, na ninavyomuona ni kwamba ni kama bado hajawa kwenye bracket, yuko wazi wenye basi tunaendelea. Wenye akili wameelewa, wasio na akili hatuwezi kuwafundisha zaidi ya hapo. Hiyo kama unajua kuomba na kufunga, we binti omba funga, na najua inaweza kutokea hayo. Lakini nimeelewa. Kwa hiyo kuna kwaya nyingine hapa nimesikia sema tupo. Kweli ipo kwaya hiyo? Hebu kwaya isimame, ambao hawajaimba hapa tangu umekuja hapa, isimame. Maana nataka niwafahamu kabisa, niwafahamu. Tukasa wenyewe nimeshawafahamu, nimekuwa nao wakati mwingine kwenye mikutano. Labda hawajafika kwaya zingine hizo. Mtaimba tu. Kuimba mtaimba. Hiyo haina neno. Tunashukuru waimbaji kwa nyimbo ambazo mnatunga, mnajitahidi, na hata mwimbaji peke yake Yohana tunashukuru kwamba umeimba, umepiga. Nataka niwaambie hivi na mnielewe. Vyombo vya muziki havikataliwi hata siku moja. Ukisha kumuona mtu anakataa vyombo vya muziki kwamba wekeni kule, sitaki hata kuviona, bila shaka huyo ana pepo wa aina gani sijui. Sijui. Kinachokataliwa ni namna ya kutumia. Hatukatai TV, hatukatai radio, tunakataa smartphone, tunazikataa. Tunakataa matumizi ya smartphone. Kama unaangalia mambo ya pornography kwenye smartphone, basi hapo tumekataa. Pornography tumekataa. Smartphone hatuikatai, ila pornography tunaikataa. Mnanielewa hiyo? Tunaikataa. Na kwenye vyombo vya muziki havikataliwi hata kidogo. Ila kinachokataliwa upigaji kama uko kinyume na maandiko, ndio vinakataliwa tu basi. Maana maandiko yanaagiza sasa kwamba mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Pigeni kwa ustadi. Waswahili mnajua ustadi nini, si ndio? Ufundi stadi mnajua na kadhalika. Sio muziki unasomewa, unapata degree ya diploma, degree ya certificate, diploma, degree ya kwanza, degree ya pili na tatu. Muziki unasomewa chuoni, kuna cheti na tasuba iko sasa hivi, kuna tasuba hapo Na kusoma TASUBA unaweza kufundisha mahali kokote, hata kwenye vyuo vingine unafundisha tu bila shida yote. Kwa hiyo havikataliwi. Kinachokataliwa ni upigaji. Na ndio maana union kanisa chuo kule TASUBA kwamba tuwe na watu ambao angalau ni wataalamu hasa wa kupiga. Wewe usifundishe hayo mimi sasa hivi, mimi na shughuli zangu hapa. Na shughuli zangu na lazima shughuli zangu nizifanye. Kifo cha huzuni. Kifo cha huzuni. Wote hapa, wanawake, wanaume, tutakufa. Ninaamini kwamba kama dunia inaendelea, ifikapo mwaka 2250 wote hapa tutakuwa hatupo hapa. Ninaamini, sisemi kwamba na hakika, nasema naamini. Wote tutakuwa hatupo hapa 2250. Na wengine labda 2100 watakuwa hawapo. 150. Na nina wasiwasi kwamba wengine huenda Desemba ya mwaka huu wasifike. Mwaka huu kuna watu huenda wasifike Desemba 31, 2023. Wapo katikati yetu. Ila naomba nisiwe mimi, ikiwezekana niombe nisogeze siku kidogo kwa mbele huko, sogeze kidogo. Lakini kufa hiyo sio tatizo, lakini ni kifo gani unachokufa ndio tatizo hilo. Ni kifo gani unachokufa? Maandiko yako wazi kabisa, yako wazi kabisa. Maandishi ya Ufunuo yanasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana. Kwa walio hai haseme kwamba heri walio hai. Inasema kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa. Kwa walio hai sisi uwe mwaminifu mpaka kufa. Sasa kuna wengine ambao si waaminifu wanakufa, si waaminifu mpaka kufa. Si waaminifu. Kifo cha huzuni ambacho ndani yake mtu anapotea milele. Kuna habari za mtu mmoja alikuwa ni mfalme wa ufalme wa kaskazini, Northern Kingdom. Labda nitazungumza wakati mwingine yenyewe, sitazungumza kwa detail sasa hivi. Northern Kingdom katika Israeli kuna na Southern Kingdom ambayo ilikuwa na makabila mawili, Benjamin na Yuda. Alafu Northern Kingdom ilikuwa na makabila 10, Ephraim plus plus plus. Sasa huyu mfalme wa kaskazini huyu hapa ambaye alikuwa ni mwabudu sanamu, mshenzi kweli kweli, Ahab. Msomaji wa fungu kuu amesomea sasa kwamba Ahab, lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza, alijiuza atende maovu machoni pa Bwana, na alifanya maovu machafu akichochewa na mke wake Yezebeli, ambaye alikuwa si Mwisraeli kwa kweli, alikuwa mtu wa mataifa mengine huko. Vijana wetu tunawaambia kwamba imeandikwa, usifungiwe nira na asiyeamini. Kwa lugha nyingine ni kwamba usioe msichana ambaye sio wa imani ya Kiadventista Kisabato. Usioe. Usiolewe na mvulana ambaye sio wa imani ya Kiadventista wa Sabato. Na Mungu ana sababu yake. Anaposema ana sababu yake. Wengi ambao hawakusikia wanalia. Na in fact wengine wameshatoka wanaume, wameshakimbia tayari. Na wengine wameacha wanawake. Kutana na mwingine anasema kwamba binti usiende, binti nakusihi usiende. Huyu akufaa. Sasa hapana. Ameniambia nitakuwa nasali tu, yani kila kitu nitakuwa sisi sasa hivi hapa. Sasa nataka kupata hamna hata niruhusu namna gani? Nilikaa hapo nyumbani kwa kaka yake hapo mpaka saa 3 usiku. Mwisho nikasema hivi nahangaikia nini? Kinachosumbua ni nini hapa? Ujinga mtupu, ni kukosa akili hapa sasa hivi. Sasa haya, kwenda. Akaenda. Alipofika alikuwa Mkatoliki huyu mwanaume. Akafika huko akakaa. Siku ya kwanza mapenzi, mapenzi moto moto. Moto moto. Siku ya kwanza, ya pili moto moto. Ya pili vuguvugu, ya tatu ya tayari ya baridi. Wanaosema kwamba hakuna kwenda kusali Sabato.
Si nimesema hakuna kwenda kusali Jumapili kanisani kweli. Haya, nipikie kitimoto, nyama ya nguruwe, nitengeneze nyama ya nguruwe. Mimi sasa nyama ya nguruwe sina, nasema pika nyama ya nguruwe. Haya, nitafutie pombe hapo, ile ya kienyeji ile ya matafuta hapo, ile kaleta pombe. Sasa yeye mwenyewe alipata wapi nauli na akili zake, akapanda basi, akatoroka, akaruka kaka yake. Sasa anafika sasa, na huyu akasema yamemshinda. Akasema I told you. Na ninyi wengine wote nawaambia ni hivi, kwenda we nenda tu kwa, si unamtaka mwanaume yule, nenda kwanza na hela, si ana hela. Na kuuliza wewe hapo leka hapo na kuuliza ana hela. Nenda tena, wahi upesi kabla makambi haya, pitia huko huko, sio atakufuta ushirika tu alafu utabatizwa tena. Nenda, nenda ukakione cha moto, nenda. Na wavulana nao sio kwamba huyu msichana siwezi kumwacha mimi, bila ya huyu siwezi kuishi. Bafu wewe huwezi kuishi muone kwa nini? Sema bila ya Yesu siwezi kuishi. Huyu msichana anakupatia uzima wa milele hapo. Hebu muone huyu. Sasa huyu Ahabu mke wake alikuwa ni mtu wa mataifa mengine, mwabudu sanamu. Akamgeuza, akambadilisha, akawa kafiri kabisa, pagani kabisa. Mwalimu wangu nilipokuwa mahali fulani akaniambia kwamba usiseme pagan please, usiseme pagan, sema kwamba secular, secular person. Sasa ni yale yale tu. Ukisema kitimoto ni nguruwe bado. Ukisema nguruwe sawa, kitimoto sawa. Mkuu wa meza ni yule nguruwe tu, ni majina yanabadilika tu. Akafanya kuwa mpagani wa kutupwa. Kuna wakati fulani kuna jirani yake Naboth Myezreeli. Huyu Naboth Myezreeli alikuwa na shamba moja zuri karibu na mji wa Ahabu hapo hapo. Sasa Ahabu akalitamani shamba lile, akalitamani zuri kabisa kabisa, alitaka afanye bustani, anajua mwenyewe na shetani wake kichwani mwake. Sasa akalitamani ile shamba na akamwendea Naboth Myezreeli akasema, ninaomba shamba hili tubadilishane, mimi nitakupa lingine, ichukue hili hapa. Sasa mimi, wewe ni mfalme najua, lakini mimi nikupe urithi wa wazazi wangu, sikupi. Ahabu akarudi nyumbani kwake amesononeka kweli kweli, yani alisononeka hasa, ana huzuni kweli, akaenda kajilaza. Kuna watu wengine unatamani vitu vya mtu mpaka unaugua. Ndio shida ya watu, unatamani vitu vya watu mpaka unaugua, unapata homa. Nawe unapata homa. Sasa ile mwanamke akasema, sasa wewe una nini wewe? Kwa nini mfalme anasema kwamba Nabothi Myezreeli nimeomba shamba lake amenikatalia? Jamani, sasa hilo tu I'll fix it. Na mwanamke akasema I'll fix it, na kwa kweli she fixed it. Sasa nitalishughulikia, tulia. Akaenda akafanya hila fulani hivi, akawaambia tu kwamba mchukueni huyu Nabothi Myezreeli, mmuweke katikati huko, mumpige kwa mawe akufe, mwambie kwamba huyu amemtukana Mungu, sina mfalme, apigwe kwa mawe akufe. Ile wakamchukua yule Nabothi Myezreeli, watu wakamweka katikati hapo, nta ametukana Mungu na mfalme, ta akafa. Wakatoa taarifa kwa wale wauaji, wakatoa taarifa kwa Yezebeli, amesha kuisha. Yezebeli akaondoka, sema inuka sasa, nenda kachukue shamba lile, Nabothi Myezreeli hayupo kweli. Akaondoka amefurahi kweli kweli, anakwenda kuchukua shamba la Naboth Myezreeli. Eliya, Nabii Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi kutoka mashariki ya Jordan, anatokeza tu Eliya huyu hapa. Kwa hiyo umeua ili utamalaki, eh? Akachanganyikiwa. Lakini hakuishia hapo. Hakuishia hapo. Hiyo ya maliza na Eliya huko Misri. Sio unasoma Biblia wewe. Hakuishia hapo. Sasa huyu Ahabu akafika mahali pengine akasema kwamba hivi Mji wa Washami, mji wa Washami, Ramoth Gileadi, mji wa Washami wa Wasiria. Huu Ramoth Gileadi sio mji wetu kweli, usitutwae. Na wakati huu alikuwa ametembelewa na mfalme Yehoshafat kutoka Southern Kingdom, Yuda. Yuda ilikuwa na makabila mawili tu, Benjamin na Yuda. Na huyu mfalme sasa amefanya urafiki na huyu mfalme mshenzi wa kaskazini Ahabu hapa, na ametoka kule Yuda, Jerusalem, amekwenda Northern Kingdom, Samaria, ambayo ilikuwa ndio mji mkuu wa Northern Kingdom, Samaria. Kaenda huko akaketi hapo. Sasa yuko na mgeni wake hapo, akapata mapepo yake akamwingia. Sasa jamani, hivi si Ramoth Gileadi si ni mji wetu ule? Kwani tumenyamaza? Hatutwai kutoka Washami, hatutwai. Sio tutwae bwana, tuwe tukawapige. Tamaa zake hizo, ametamani kule kwa shamba la Naboth Myezreeli, yameshindikana. Huyu anatamani tena mji wa Ramoth Gileadi wa Washami, anataka auteke. Nakwambia hii moyo wetu huu, Yesu Kristo asipokaa ndani hutaweza kuridhika, hutaweza. Nataka gari hili unalipata, nataka nyumba hii unapata, nataka hii unapata, nataka mwanamke unapata, napata mwanaume unapata, mpaka unaishia unakuwa mshenzi. Wanawake wote duniani wote, kwamba ni Mhindi, ni Mzungu, ni Mwarabu, ni Mwafrika, ni mnani, wote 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 wanafanana tu, wote ni wanawake, na wanaume wote wanafanana tu. Of course anaweza kuwa kwa mengine matatizo ni ugonjwa, kama ni ugonjwa anatibiwa, anatibiwa tu. Asipotibiwa basi wale kwenye darasa langu mmeelewa kitu gani kinaendelea. Asipotibiwa na kama imeshindikana basi mnaelewa, mlio kwenye darasa langu huko mnaelewa. Tamaa imemaliza wanawake wengi, wanaume wengi. Tamaa. Sisemi tamaa ni dhambi, ila ukitamani kitu ambacho hakikupasi ni dhambi kabisa. Sasa fungua kitabu cha, tutakuwa kitabu kimoja tu hicho tu hapo hapo mara nyingi sana, vingine nitalifaa tu. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22 ukurasa wa 378 kwa Biblia yangu isiyogawanyika katikati, ambayo gawanyika katikati. Mstari wa 3 anasema, mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, huyu Ahabu huyu, Israeli ile Northern Kingdom ilikuwa inaitwa Israeli baada ya kugawanyika, lakini kusini ilikuwa inaitwa Yuda. Sasa kwa mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusiitwae mikononi mwa mfalme wa Shamu? Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako. Hapa ndipo alikosea hapa. Yeye Yehoshafati alikuwa mcha Mungu. Jerusalem wanamcha Mungu wa mbinguni, lakini huko kaskazini wanamwabudu Baali. Baali kwa kama na picha kama ya ng'ombe hivi imenuka mbele, wa nyuma huko. Wanamwabudu Baali, Mungu wa mataifa mengine. Sasa huyo amefanya urafiki na mtu ambaye hamheshimu Mungu. Sasa amekwenda basi kwamba je, utakwenda mimi tukapigana? Akasema, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako. Fanya urafiki na watu wa Mungu tu. Fanya, unaweza kwenda kuhubiri, utakwenda wahubiri watu, wapelekee injili, wapelekee vitabu, mahubiri ya hadhara, kaombe nao majumbani mwao. Once you finish off, you go back home. Huwezi kusema kwamba hawa ni marafiki zangu, kilabuni unao, sasa nataka niwapate. Kilabuni unao, kwenye night club unao. Ha. Wewe kweli? Kwenye maholi ya dansi unao. Sasa mimi sichezi ila nitakuwa nawaangalia tu kwa sababu nawasindikiza rafiki zangu. Mna unacheza. Kwa sababu sio lazima usimame ukatike. Hata kichwani unacheza kwenye akili zako huko. Oh, mimi sikunywi, lakini nitakuwepo na waangalia tu hapa rafiki zangu unakunywa. Na nimewafuma mimi. Nimewafuma watu wanazimua. Walikuwa embarrassed. Fanya urafiki na watu wa Mungu tu. Huwezi ukashawishiwa na watu ambao hawamchi Mungu kwamba twende tukafanye hiki, twende tukafanye hiki. No, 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 no.
Anasema wenye dhambi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Na kwamba twende tukafanye kitu fulani. Sasa huyo Yehoshafat akashawishiwa, akasema niko tayari, watu wangu ni kama watu wako. Sasa lakini sasa na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafat akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana, uulize. Hapo kidogo alijihami kidogo, akasema naomba uulize, yani atafute nabii amuulize kwamba je, niende Ramoth Gileadi kule nikapigane niutwae ule mji ule? Yoshua akasema, ndipo mfalme wa Israeli Ahabu akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Ahab alikuwa na manabii wake 400. Sasa waite waje hapa, nimepata ushauri kutoka kwa mfalme huyu wa Yehoshafat kutoka Yuda. Jamani, waite tuwaulize hao manabii watuambie kwamba je, tuende? Wakakusanywa wanaume, sina wanawake alikuwemo. Hiyo ndio Biblia haijaniambia kwamba wanawake walikuwemo, wote walikuwemo, sio, lakini naona kwamba sijui, lakini hawakuwemo. Yakaenda akasimama hapo, wale wafalme wakaa pale mbele. Je, niende Ramoth Gileadi nikapigane niutwae mji ule? Kwea, kwea, utafanikiwa na Mungu atakuwa nawe. Kwea, kwea. Unaona? Unaona hapo? Na kwa kawaida sisi mtu anayekusupport, akikusupport ile mipango yako, huwa tunampenda, tunakubaliana. Yaani anakuwa rafiki wa karibu sana. Na hasa katika mipango ile ya kipumbavu, katika mambo ya kishenzi ya kipagani. Ukishakuwa supported unasema kwamba kwa kweli mtu wangu karibu sana, karibu sana kwenye mipango ya kishenzi ya kihuni kihuni. Jamani, unajua huyu mwanamke huyu amenitesa sana. Sasa kwa kweli, na huyu mwanaume huwa aniachagi pesa. Mnaona sasa mwenzenu vitenge ni vile vile, viatu ni vile vile, tena viatu vyenyewe ni vya mtumba. Jamani, kwa kweli mimi siwezi kabisa kwamba sasa na wewe wanaume wako wengi, kwani hakuna wanaokupenda wengine? Ananipenda yuko Absalomu kule, kwa kweli huwa namuona macho yake ananipenda. Si uende kwa Absalomu, achana naye. Unaanza kufanya mpango ya kumwacha mume wako kwa sababu tu maisha sio kwamba haiwezekani. Unakwenda kwa Absalomu. Umesikia mashauri kutoka kwa watu wahuni, wahuni. Unavunja ndoa. Sasa huyu akamshauri akasema kwamba wewe achana na hawa. Akasemaje? Yehoshafati akaona shida kidogo, akaona shida. Sasa akasema hivi, lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Yaani aliona shaka. 400 prophets wote walisema neno moja. Kwea, kwea. Akasema jamani, kweli inawezekana? Akasema samahani, hivi hakuna nabii, hakusema nabii, hakuna nabii mwingine hapa kwa kweli ambaye tunaweza kumuuliza? Wale 400 hanani hawaamini, hayuko. Sasa hapo Ahabu alikuwa fixed, alipatikana vizuri. Sasa Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Akasema yupo, alijua kuna nabii wa Mungu wa kweli, yupo Mikaya mwana wa Imla, yupo. Lakini yeye aliandamana na nabii wale wa Baali 400. Akasema ondoka hapa, unanibashiria mabaya hapa. Akasema Yehoshafati, you are very right. Kwa kweli yuko nabii mmoja hapa, Mikaya mwana wa Imla, lakini nakwambia hivi, mimi namchukia kwa sababu ananibashiria mabaya, ananibashiria mema. Na ndivyo ilivyo hata si wenyewe. Kwa mtu akikwambia mambo ambayo kusaidia, yuko against na mawazo yako na mwelekeo wako, unamchukia. Straightforward. Sinaye huyu.
Sasa kuna wakati fulani nikaenda kwenye makambi fulani hivi. Nilikwenda makambi. Kwenda makambi fulani Tanzania hapa hapa. Sasa wakati huo nilikuwa na kapikipiki ka 110 kapya tu kutoka nani, kutoka Japani, kalikuwa sio ka mtumba kwa kweli. Ila gari naona sasa ni la mtumba, kuonyesha kwamba kichwani mwangu akili azima. Sasa nikasema, wewe bwana, mbona uko nje hapa? Ameshika begi yake hivi. Mbona niko nje hapa, uko nje hapa? Kwani uko ndani ya kambi mule? Akasema, unajua wakati nilikuwa ni field wamenileta hapa ili ninahesabu magari yanapita barabarani. Ha! Unasemaje? Nikaingia nikapaka pikipiki kangu nikarudi. Hebu nieleze imekuwaje? Akasema kwamba nimefukuzwa na wanakambi ndani humo. Umefukuzwa kwa kitu gani? Kwa sababu nimesoma haya na haya na haya na haya, hawawezi kuyameza. Kwa sababu hatukutaki hapa. Hatutaki. Maana wana dini ile ambayo ni yani ile laini kabisa ile ya nzuri nzuri ile ambayo usiguse dhambi. Kuna dini ambayo ukigusa dhambi tu you are in trouble. Usiguse. Basi akakaa hapo kweli, makambi yaliisha, hakuingia tena ndani hapa, hakuingia tena. Na mchungaji naye ambaye alikuwa naye pale, sitaki kusema wote, naye nimeona mchungaji yule ni kama ni mwenda wazimu. Kama ni mimi wamemfukuza, ningechukua pikipiki yangu safari. Na waacheni, endeni na dini yenu hiyo, dini yenu ya kimaendeleo. Ninachojua kwamba there's no way under any circumstance you cannot modernize God. There's no way under any circumstance, church members, you cannot modernize God. God remains the same yesterday, today and tomorrow. Wewe uja na ukisasa wako wote ukakuja nao, lakini yeye anabakia vile vile. Mungu hakuna kuimprove, huwezi kumuimprove Mungu kama sasa tufanye some sort of improvement katika mambo yake. No. Yeye ni Mungu, muelewe hilo. Yuko tofauti na sisi. Mungu hahitaji hewa, hahitaji oksijeni. Yeye yuko nje ya oksijeni. Mungu hahitaji chakula, yeye yuko nje ya chakula. Yuko nje. Mungu yuko nje ya dhambi, yuko nje. Mungu yuko nje ya mauti, yuko nje. Sisi tuko ndani ya hayo yote. Sisi tuko ndani ya hayo yote. Usije ukamjaribu katika maisha yako wewe kama mtu binafsi kumleta Mungu kwenye level ya kwetu. Never do it. Ile ni nafsi nyingine ambayo ni exceptional. From eternity to eternity is exceptional. Sasa jamaa asema kwamba ninamchukia. Na sisi kwa kawaida nawaambia ni kwamba mtu anayekuja kule, ninyi mnaohubiri ninyi huko makanisani kwenu huko, ukipeleka hii yenyewe kama ilivyo hii, mniambie nabii gani ambaye alikubalika? Anakuja maneno haya walioandika wao wenyewe, nabii gani alikubalika? Akasema, oh, amina, Bwana asifiwe jamani, nabii umetuletea ujumbe namna hii. Walipigwa kwa mawe, walitumbukizwa kwenye mashimo, walifanya kila namna ya ukatili, kwa sababu moyo wa dhambi hautaki neno la Mungu, hautaki kabisa. Moyo wa mwanadamu unataka yale ya kidunia dunia tu, yale tu ya kimaendeleo. Wewe mwenyewe unaweza kujipima wewe nyumbani kwako, jipime katika maisha, kujipime. Usipime na mke wako na mume wako, jipime wewe mwenyewe huko ndani ya moyo kuna nini huko, kila kinaendelea. Ikija kweli watu wanaichukia, hawataki kweli kabisa, hawataki, ila wanataka kwenda mbinguni. Lakini mwenye mbingu asema huwezi ukaja huku mpaka umeyafuata haya, na hakuna atakayeingia mbinguni ambaye haya na yasi. Hakuna, forget about it. You better go back and enjoy life kuliko poteze muda hapa. Ni jana niwaambia kwamba kama kuna ujinga ya duniani umekosa, ya mbinguni umekosa. Kuna akili hapo?
Kuna akili? Yeye anasema wazi kwamba yani uwe moto au uwe baridi, lakini sio vuguvugu. Maana pale hataki kwamba standing at the middle of the road, kwamba standing at the edge of the fence, siwezi kuangukia huku wala siwezi kuangukia, neutrality, umekaa hapo, hataki yeye. Sasa ni afadhali uamue kabisa, nenda duniani, zini na wanawake wote, wanaume wote wanakukubalia, zini na mbuzi na mbwa na kuku, yote hivyo, kunywa pombe zingine ujimwagie, ili siku ile ya mwisho unapokabiliana na yeye kwenye jehanamu sema haleluya, kweli hii ni stahili yangu, kuliko kwenda kuungua moto kwa kijinga tu baada ya kujinyima mambo ya hiyo. Ni starehe bwana, ni maisha haya, ni maisha. Mdogo wangu alimwambia mkanga sasa kwamba shemeji, kula kula, maisha ndio haya mafupi, kula. Sasa akaja kwenye basi, nilikuwa naongea na mdogo wako sasa kwamba kula, maisha ni mafupi, kula, fanya nini? Kula, usihangaike. Akasema sawa, najua yeye kweli anakula. Akisikuta ile makongoro haya supu ile anaiweka mdogo wangu, alafu sasa anakaa kitambi kake, akitembea anatembea, anasema kweli kuna mtu anapita hapa, anafanya nini? Anakula. Kula! Kama hutaki kuifuata kweli ya Biblia, don't waste your time. Na usijinyime for nothing. Nguruwe zote za kuchemsha kula, za kuchoma kula, na damu yake kama unaweza ikunywa nayo, ikunywe. Starehe, mtoto wa watu, maisha ndio haya, kuliko unajimanyima. Kweli hii huitaki, neno la Mungu litaki, unataka uongozi na mawazo. Kwenda mbinguni hatuongozwi na mawazo yetu, tunaongozwa na neno la Mungu, period. No more. No more. Biblia inasema ya kwamba habari za mtu huyu, tuendelee pale mstari wa 8. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza habari kwa yeye, Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashiri mema ila mabaya. Yehoshafati, hapana, tusifanye hivyo. Ndipo mfalme wa Israeli, mstari wa 9, akamwita Akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Sasa amelazimika aje nabii wa Mungu kweli, kwa sababu Yehoshafati amedemand kwamba lazima aje. Akamwita Akida, mlete hima haraka Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme na wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria. Na manabii wote akafanya unabii mbele yao, kwea kwea, utafanikiwa, ule mji wa Ramoth Gileadi ni wako, utafanikiwa tu, Mungu atakuwa na wewe. Sasa unaona kini watu yule akida amekwenda kumchukua Mikaya mwana wa Imla. Alikuwa wapi? Nyumbani kwake, anajua yeye mwenyewe. Halafu mwingine na Zedekia mwana wa Kenana, sio Kenani, mwana wa Kenana, akajifanya pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata uharibike. Na manabii wote wakasema hivyo hivyo kwa unabii, wakisema, kwa Ramoth Gileadi ukafanikiwa, kwa kuwa Bwana atutia mikononi mwako. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalume. Neno lako naliwe na kusihi kama neno la mmojawapo wao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena. Yule akida yule amekwenda, twende bwana, unatakiwa kule upesi, twende twende. Sasa wanauli sasa, lakini bwana tafadhali sana, unajua kule watu wale 450 wote wanamtabiria mema mfalume, na walijua kwamba huyu mtu ni kigego, atasema ya Mungu tu. Sasa nakuomba tu na wewe neno lako likawe jema kwa mfalume. Akasema neno alilonipa Bwana ndilo nitakalo linena, sitalibadilisha.
Kama magumu. Ni wakati mwingine nataka kuwaambia kwa mnatisha wa makanisa, nasema yanatisha. Waumini wanatisha. Sasa kwa mfano kama sasa hivi tuko wachungaji 1, 2, 3, kama tuko watano hivi. Shehemba yupo hapa? Au ameshaondoka? Ameondoka Shehemba. Basi tuko watano hapa. Hivi kweli ninyi wote mkiamuka kwanza kutushambulia, tutapona hapa sisi watano? Si mtatugawana tu, mwingine anachukua mkono kwenda na huko, mwingine kwenda na huko, mtatumaliza tu hapa tu. Yaani hapa tunajifaragua, lakini moyoni sasa lakini hapa tuende namna gani pole. Maana wakiamuka hawa, yani pepo mchafu akawaingia tu. Hii patakuwa padogo hapa. Mnatisha. Nasema useme, na sio wakati mwingine tunakuja hatusemi injili yenyewe. Siku hizi hatuisemi injili yenyewe. Tunaogopa. Humo makanisani tunaogopa. Sio Mzizima, yani makanisani kote huko hatusemi injili yenyewe. Injili ya milele haipo. Wengine tunahubiri injili za kifamilia kabisa. Kuisema ya kutamka no, tunaogopa. Sasa mchungaji, namna gani habari ya mapambo? Hayana ubaya, unaweza kujipamba tu ukaweka kucha zako, kwa sababu Mungu anaangalia rohoni, haangalii nje. Nasema injili unaisema kwa sababu mke wangu anajipamba, watoto wangu wa kike wanajipamba. Kwa hiyo tunakuletea injili, tunaletea ni injili za kifamilia, injili mfu. Ndio tunaletea. Sasa haleluya, mchungaji wetu Bwana akubariki. Msidanganye sana, shetani akubariki. Yote anasema injili za familia yabarikiwa na shetani, sio na Mungu. Yote. Na wakati mwingine unajua nimepata changamoto, nilikuwa ninaongea na watu fulani kwenda kwenye mambo ya ndoa hivi. Mama mmoja akatamka neno fulani likaniuma kweli kweli. Nikalimeza tu. Mama wa binti akalisema, liliniuma tena nani, lakini sio Dar es Salaam, ni Kibaha kule. Akasema, ninyi wachungaji mnapokuja kwenye mikutano yetu hasa ya makambi, huwa mnakuja na viinjili vya vile vya kupaka paka namna hii, mnapaka paka. Mnatufurahisha kwa sababu at the end of the day, mwishoni wa makambi, si mnategemea tupatie zawadi. Mkituumiza na injili kali hatuwapi zawadi. Kwa kweli nilipatikana. Sasa ungekuwa ni ungesemaje? No comment. Mimi sikusema chochote. Yaani kusema nikaamua kunyamaza, nikasema amesema nini kweli, kwa sababu nitakataaje wakati nimepokea zawadi kwenye makambi? Nimepokea zawadi za nguo, nimezipokea tena mpya, sio mitumba, nikazipokea. Ila tafadhali tuheshimiane, hii sio zawadi ya makambi, tafadhali sana hii. Maana kuna wengine wanasema amevaa zawadi ya makambi. Wewe tafadhali niheshimu bwana, nina heshima zangu, tafadhali sana. Ha? Alinipiga msumari wa inchi 6 tena una moto. Ta! Amechoma kwenye moto kula, kauchoma ukawa mwekundu, akaweka kichwani pale, ta! Na ujanja wangu wote kimya. Sasa mnaita viinjili vya kutupendeza pendeza hapo ili mwishoni tuwapatie mazawadi ya wake zenu na ninyi wenyewe. Kwa kweli mkango amewahi kupewa vitenge. Kwa nini nikataa jamani? Si itakuwa ni dhambi, amewahi kupewa. Kwa hiyo sasa nicho na nikatafuta namna ya kujiweka sawa, angalau nionekane kwamba niko imara, sitatetereka sana. Injili mfu. Neno wanaume wenzangu mnaohubiri hapa na wanawake mnaohubiri, neno ambalo Bwana amekupatia uhubiri siku ya Sabato, lihubiri hilo hilo. Wanalipenda watu walipendi, ni la Mungu, wewe litoe. Na Mikaya mwana wa Imla nabii alisema nitalinena hilo hilo. Sasa sikia kituko kilichotokea baadaye. Kuna vituko kwenye Biblia ya ajabu. Biblia inasema kwamba mstari ule wa 15, na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mikononi mwa mfalme.
Kuna tofauti na wale manabii wenu? Iko tofauti? Hamna. Wala sema kwea ufanikiwe. Naye Mikaya mwana wa Imla naye anakuja sema kwamba je, niende nikapige Ramoth Gileadi? Nitoa sema kwea ufanikiwe, maana Bwana atatia mikononi, atatia mikononi mwa mfalme. Yale yale. Pale ilikuwa ni nani ile body language. Yeye alipozungumza ile body language aliisoma yule mfalme Ahabu aliisoma. Kwea. Kwea bwana. Si utafanikiwa tu. Kwea. Ha. Mtu anasema kwa maana mimi nataka huyu msichana nimuoe bwana. Nampenda kweli nimuoe. Hoa. Hoa. Sasa kama kichwani mwako ni kama una akili kama maboga, mbegu za maboga burudani tu, utakwenda kuoa. Amekatalia. Lakini sasa huyu msichana kwa kweli tunamfahamu, yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi na hivi. Ujue kwamba amekubali mtu. Anasema haya bwana, wewe oa. Oa tu. Wewe nenda kaolewe naye. Nenda kaolewe naye. Wamekukatalia kama sivyo kichwani, achana naye. Kimbia. Na kama unaweza kukimbia, kodi boda boda. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Eti anataka, kwani unaambia ukweli kwa jina la Bwana? Nakuapisha. Na kuna watu ambao makanisani wanataka waambiwe uongo kwa jina la Mungu. Wapo. Wapo. Katika dunia hii ya leo wamejaa makanisani, wanapenda uongo. Ndio wanapenda huo. Ukweli hawautaki. Sasa utakusaidia nini uongo? Sikia anasema kwamba mstari wa 17 akasema, naliwaona Waisraeli. Sasa amekuja na ujumbe kamili Mikaya. Sasa naliwaona, mstari wa 17, na akasema naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibadilishia mema ila mabaya? Sijajua kwamba hata hapa na hiyo kwa sababu mnasema kwamba hii limwasomoleza, si tuliwaambia litakuja litawaambia mabaya. Tunalifahamu, msifikiri sifahamu sana katika Tanzania hii kwa sehemu kubwa sana nimeshajua sasa hivi hapa. Sehemu zingine nikienda ni mgeni kabisa kwamba huyu ni mchungaji Kenani Mwasomola. Ah, ndio Mwasomola huyu, ndio wewe ndio Mwasomola wewe. Wewe ndio Mwasomola wewe. Ha. Sasa nikajiuliza, huku nimekuja kwa mara ya kwanza, wewe ndio Mwasomola wewe. Sasa nikasema nina kesi gani? Sasa nilikuwa kwa mahali pengine kwa hawa mawakala hawa na natoa fedha hapo. Sasa tunaongea hivi, nasema kwamba mimi ni Kenani Mwasomola. Mtu mmoja nafikiri ni mwanajeshi yule, sio msabato. Ah, wewe bwana ni nani, ni tunakufahamu wewe, tunakufahamu. Mwanajeshi msabato unafahamia wapi? Kufuatilia, kumbe kwenye YouTube ndiko nafanya nini? Wananiona huko. Nikaenda kununua vifaa vya ujenzi kwa duka lingine. Binti moja akaniuliza kwamba wewe si mchungaji wewe? Ha! Nikasema mimi ni mchungaji ndiyo. Na wewe ni mshiriki wa kanisa saba. Sawa, mimi ni Mlutheran. Sasa unajuaje? Nimekuona tu. Nimekuona tu. Nikasema ehe, kwenye YouTube. Ninyi wazee wa kanisa ninyi na wengine wachungaji. Kama tabia yako hujiamini, usiende kwenye TV kuhubiri hubiri huko, acha kabisa. Acha. Na wazee ni wa kanisa mnajadili lesoni huko, si Hope Channel, usiende huko ndio kwenda. Kama tabia yako ni muhuni, muhuni, usiende huko. Kwa sababu nchi nzima wanafanya nini? Wanakuona. Nilikwenda Songea, napita kwenye uchochoro hivi. Nimepita tu hivi. Nilikuwa nimehubiri Geita. Sasa Star TV ilikuwa imeyachukua, imearusha. Napita kwenye uchochoro chwa sema, hey, huyu alikuwa anahubiri kwenye TV, huyu hapa, huyu hapa, huyu. Jamani, jamani mwe. Nashukuru kwamba sikuwa na mwanamke wa kutembea naye, kwamba nakwenda naye wapi au nakunywa pombe, nilikuwa sikunywi pombe. Ukisha kuapia kwenye vyombo vya habari hivi, hasa kwenye TV, ni mtumwa. Maana si washiriki, si watu waje sasa wanafaa sema, dada, unajua, kama unavyojua dada, sasa si huyu ndio alikuwa anahubiri kwenye TV. Jamani, mnamsikia jamaa huyu hapa, sio mwehu kweli huyu hapa?
Sikia, Biblia inasema ya kwamba Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke, yaani akakufe huko? Biblia inasema ya kwamba akasema, akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya Ahabu. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki kupia, ondoka ukafanya hivyo. Basi manabii wote wale walijazwa na pepo mchafu, na wote wanahubiri injili legelege isiyojengwa kwenye maandiko matakatifu, wamejazwa na pepo mchafu. Wote. Tunapokwenda kwa watu kuwapaka paka tumafuta maneno ya uongo uongo, tunakuwa chini ya maongozi ya roho wa Ibilisi. Unatoka nje ya maandiko, uwapendezeshe watu, uwafurahishe watu, wakupa na mazawadi, na wakati wanakupa na bahasha ndani kuna shilingi 200,000. Alafu nawe unakufungua na nimebarikiwa. Umebarikiwa hapo, umelaaniwa wewe, ingia hapo kutoka hapo. Umebarikiwa nini hapo? 200,000 na kufanya kwamba uangushe ujumbe wa Mungu kweli? Neno la Mungu liweke chini kwa sababu ya 200,000. Hivi kweli wewe ni mzima kweli? Najua wengine mnasikiza kwenye YouTube. Kuna wahubiri wengi, sio lazima wewe mchungaji, wako wainjilisti, wako wachungaji, wako wazee wa kanisa. Tunaangusha injili chini na watu wanapotea, wanaingia gizani. Eti tuwafurahishe watu karimu vizuri. Allah, tunakuwa chini ya pepo mchafu, roho wa ibilisi ndiye anatuongoza. Sikia, ngoja nimalizie mafungu machache. Anasema, aliposema hayo tu ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, roho wa Bwana ukaje kwangu ili aseme na wewe. Huyu Kenana si mmoja wa manabii wale 400. Mikaya ametoa unabii wake hapo, ameeleza kwamba pepo mchafu ndio yuko ndani yenu ninyi, pepo mchafu yuko ndani. Akaondoka. Pumbavu. Pepo mchafu alikuja kwangu hapa. Na wahubiri tunapigana wahubiri. Siku hizi kama mtu anahubiri ukweli kabisa, anazuiwa asihubiri kwenye makanisa. Anazuiwa siku hizi. I know what I'm talking. Anazuiwa. Kuna osi ambazo zinazuia watu. Huyo asihubiri huyo hapo, naona ujumbe wake ni mkali sana, huyo mkali sana. Asihubiri. Pelekeni wasoko, Bwana asifiwe. Mnasemaje watu wa Mungu? Punga mikono. Piga na makofi. Haleluya! Bwana asifiwe. Sasa unajua hapa, sasa kama unajua, na mke wangu hapa. Simama mke wangu akuone. Si ndio mnatakayo? Ndio mnatakayo. Hapa unatakiwa moto uliotoka mbinguni, sio moto wa kigeni. Hapa mimbarani hapa inatakiwa moto uchome mioyo ya watu, waache dhambi. Eti mke wangu simama sasa. Nao yule mwanamke alisema nyoso, gauni la mtumba. Kuna nini huko? Mbona mnaongea? Kuna nini? Sasa yule anayehubiri ujumbe huo wa kupaka mafuta pumbavu, na wale wanaopokea nao kwamba oh haleluya, nao pumbavu. Wote one way jehanamu, wote one way. Hapa tunafanya kazi kwa niaba ya Mungu, sio kwa niaba yetu sisi. Kinachotoka lazima kiende chenyewe cha it is written.
And if it is written, it is written. Period. No question, no comment, no discussion. Do you like it? Stay. You don't like it? Off you go. Na kusoma kitabu cha Yohana sura ya 6. Anasema mkitaka mkunywe damu yangu, mkule nyama yangu. Mnakumbuka hilo? Aliwaambia mkule nyama yangu, mkunywe damu yangu. Aliwaambia. Wakasema maneno haya hatuyawezi sisi. Wakaanza kuondoka. Hao wanaenda. Aliwarudisha. Aliwarudisha. They went forever. Sasa wewe sasa kwamba unajua hawa watu wa Mungu. Nilimpenda mchungaji mmoja, ni marehemu, nilipenda sana. Unajua kuna wazee wale walikufa na kukumbuka. Mchungaji Yohana Msafiri. Wengine mlifahamu bila shaka. Kuna wakati mwingine nilikuwa naye mahali fulani sasa kwamba anapoanza kuhubiri sasa, wananchi hamjambo. Ikanidisturb sana. Kwa nini mchungaji anamwambia hapa wananchi hamjambo? Nikamwendea private nikasema, sasa mchungaji pale kanisa sema wananchi hamjambo. Kwani useme watu wa Mungu hamjambo, sema wananchi wa hamjambo. Akasema we kijana, pale kanisani sio wote wana qualify kwa watu wa Mungu, wengine ni wa shetani, ila wana qualify kwa wananchi wa Tanzania wote. Na baadaye nikaza kuna logic hapo, na lakini mimi sikutumia wananchi hamjambo mpaka leo. Ila ninachokifanya mimi nasema tu kanisa habari ya asubuhi. Basi. Kanisa habari ya jioni. Kwa sababu magugu yamo kanisani na ngano imo wapi? Kanisani. Mbuzi ziko kanisani na kondoo wako wapi? Kanisani. Na mwenye kanisa sema wote waacheni waende namna gani? Pamoja, magugu pamoja. Wewe piga tu au wanaohubiri ujumbe, piga, utakwisha. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Hii nitaeleza tu. Wakaondoka. Ha, no. Kuna fungu ila sasa kwamba mstari ule sasa, mstari wa 25. Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba chako cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme. Mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Asema chukueni Mikaya huyu nabii, mchukueni, tia ndani maji ya shida, chakula cha shida, naenda Ramoth Gileadi, nikirudi halafu ndipo anaanza kutoka sasa hapo. Akaenda kumfunga. Naye Mikaya akasema, ukirudi kwa amani Mungu akusema na mimi. Ha. Nimezungumza kidogo hapa kwamba ukisimama ninyi mnaohubiri hubiri hapa, mnahubiri sana hapa. Ukisimama na kweli siku hizi unafungiwa ndani. Hawakuambii wanakuzuia. Tena ofisi zetu za conference za field na za union, na I have spoken to them. Nimewaambia mimi, usifikiri natania. Wanakufungia sio kwamba huyu jamani sisi hapana. Maana ninyi mnapiga simu kwa viongozi wa conference, wa field, wa union, hatumtaki huyu kwa sababu anatabiria mabaya, hatabiri mema, na kwa sababu nao na matatizo sema basi hatakuja huko. Kichwani hamna. Nilikuwa mwenyekiti mimi, simu zote za kijinga hazikupigwa kwangu. Simu zote kutoka makanisani yalikuwa mengi. Maana ni wakati huo nilipo mwenyekiti ilikuwa Iringa yote, Ruma yote, unakwenda nani Njombe, unakwenda Mbeya, unakwenda huko nani Rukwa huko, si unakwenda Katavi huko, mote nilikuwa na mikoa saba. Nikasema siwezi kupokea simu za kijinga hapa. Mchungaji amefanya hivi, mchungaji amefanya hivi, tuombe uje muondoe, tutamtaki, si namna gani sasa? Ujaribu. Wewe ujaribu kupiga simu kwangu mimi. Any sort of stupidity I don't entertain. I don't. Of course kuna wakati mwingine nilikuwa nasema hili lina mashiko hili. Washiriki wamekuja, wameorodhesha majina yao yote mpaka chini. Alafu na sahihi zao wameweka hapa. Na simu zao wameweka hapa. Akasema hii hapa. Sisi kama washiriki tumefanya tulivyoweza, tumekwama. Sasa hii hapo, wakaondoka.
Mchungaji gari lake inabeba wasichana, sio wa mataifa, ndio sio wa Sabato, yeye ni wasichana kwenda kwa mbele. Sasa tumechoka kwa sababu hata mataifa nao sasa hivi pale wamechanganyikiwa anayoyafanya. Sasa akasema hili wala siendi, tuma watu wengine, shughulikieni huko. Akashughulikia, akasema it is true. Akasema haitoshi, tuma wengine tena. Akasema it is true. Akasema sawa, kuja hapa. Oh, si namna gani? Off, kwenda. Hiyo naona ina mashiko hiyo. Lakini kwamba huyu mchungaji leo huko ametuambia kwamba eti tuliowaacha wake tukawa wengine sio washiriki, hatufai, tufute na ikiwezekana ushirika uondoke. Sasa naye kiongozi kama hazimo kichwani anasema kama ndivyo haji huko, muulize kwamba uliacha mke wako wa kwanza kwa sababu gani? Alikuwa hanipikii chakula mapema, ndio sababu ya kuacha mke hiyo. Wewe huna mikono ya kupika, wewe hujui kusonga ugali? Ha? Mwanamke unamwacha kwa sababu amezini. Mwanaume unamwacha kwa sababu amezini. Sasa nimemwacha mwanaume huyu hanunuli nguo, hafanyi nini? Na wewe kwani usinunue nguo zako mwenyewe? Wewe una mikono. Hebu muone huyu. Na wanaume ambao wanunulie wake zao nguo za amana, nashindwa kuwaelewa. Mwanamke anavaa unafikiri ni kimbunga kinakuja, kumbe ni nani? Ni mtu. Sasa Ahab akaondoka akaenda Ramoth Gilead. Vita ilipopamba, askari mmoja wa Ramoth Gilead kwa kubahatisha akavuta upinde wake akaachia mshale. Alipoachia mshale ule ukaenda cha oya, mambo ya Mungu yache, katikati ya maungio ya nani yake vitu vyake alivyovaa kujikinga, mshale ukapita tu nta. Akamwambia mtumishi wake, nimejeruhi, hebu nivuteni niwekeni hapa, naona kwamba nimeshajeruhika tayari. Kakaa hapo kufika jioni akafa, damu zikamwagika hapo, mbwa akalamba damu ile. Alikufa kifo cha huzuni, kifo kisio na matumaini. Miongoni watakaofufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele, Ahabu naamini kwamba hayumo, hayumo, kwa sababu alikuwa mwabudu sanamu, mwenye tamaa ambazo hazitawaliki, amefia katika dhambi, kifo cha huzuni. Sikia ndugu yangu uliyepo hapa, hayo maisha ya asili hayo naishi hayo tunayoishi, tunaishi maisha ya asili yale ambayo wenzetu hawatuoni, hata mke wako mume wako haoni, marafiki zako haoni, unayo ya asili wewe mwenyewe. Utakufa kifo cha huzuni, utakufa kifo cha wahuni. Uzinzi wa asili si ule, na hiyo unyang'anyi wa zaka, zaka ya Mungu ile. Kwa kweli zaka hakuna mtu anaweza kusema kwamba wewe unyang'anya zaka namna, unajua wewe mwenyewe, kila mmoja wetu anaijua jinsi ambavyo ananyang'anya zaka ya Mungu. Hiyo zaka ya Mungu unanyang'anya hiyo, nakwambia utakufa kifo cha huzuni, kifo ambacho hakina matumaini, utakufa. Upinzani kwa mambo matakatifu ulionao moyoni mwako humo, wewe unafikiri kwamba hapo na wewe ni mtu mzito. Upinzani ulionao huo, utakufa kifo cha huzuni, kwamba hakuna bwana, sisi siwezi mimi bwana, mimi sikubaliani na haya bwana, mimi nitaenda kufanya namna. Endelea tu, kwa sababu haimuaffect mtu mwingine, ni wewe mwenyewe utakuwa affected, wewe mwenyewe. Hayo unawafanya hayo, kile unachomtendea mke wako kule chumbani kule, kiovu kile, alafu naye umempata mwanamke huyo ni mwaminifu, hakutangazi kwa watu, amenyamaza kimya, utakufa huyo mwanamke, mwanaume, kifo cha huzuni. Kwenda mahali pengine nisikitika kweli, mama ana mtoto wa ndugu yake, wa mdogo wake hapa, anachukua spoku ya baisikeli anaichoma kwenye moto, halafu anakuja kuibandika kwenye paja hapa. Kwa hiyo mtoto alijaa alama tu za nyeusi nyeusi humu za maspoku. So useme nitakuua.
Kwa hiyo mtoto amekaa tu ana huzuni siku zote we. Sasa watu wanajiuliza kwamba huyu mtoto mbona huwa hana furaha jamani, kwa nini ana? Na huyo ni mke wa mchungaji. Mtoto hana furaha. Sasa wale majirani akagundua baadaye, ha, mbona mtoto yuko mweusi mweusi humu? Wakapandisha gauni ya kina mama, angalia sasa, hey, nini ananichoma na nini? Na spoku za baisikeli anaingiza kwa moto, ikitoka nyekundu, nilikwambia unanisikiliza. Wana kijiji wakachanga hela, wakamtorosha huyo mtoto kwenda kwao. Halafu kimwanamke kinakuja kanisani, nakaza mwendo mbinguni mwe kila siku. Mbingu ya pumbavu wewe, unakwenda mbingu ya wapi wewe hapa? Unakwenda mbingu ya wapi wewe hapa? Mshenzi, huna dini wewe, muuaji kabisa wewe hapa. Mambo ya asili unafanya hayo hapa. Ni utakufa kifo cha huzuni. Hayo unayofanya utakufa. Na kuna wanawake hapa vigego venye uso mgumu kama mwamba wa gumegume viko hapa. Kinamsema mwanaume mpaka mwanaume anachanganyikiwa, anatoka nje bila taulo. Mwanaume gani wewe? Ni kosea kukuolewa na nikosea tu wewe. Nao ni mwanaume wewe hapa, hebu jipime wewe. Unaniweza mtoto wa watu wewe? Huniwezi lolote hapa. Angalia tunaishi maisha ya shida kwa sababu ya mwanaume mwenye akili mbovu. Kipo hapa. Hebu kwanza wanawake wote mnaotukana wanaume wasema usiku, simameni hapa. Simama. Hawapo. Ah, sawa. Ni wewe wanaume mmefanyia siri. Pamoja na hayo mke huyo atakufa kifo cha huzuni. Mtu yoyote anayetenda dhambi kwamba kwa wazi, kwamba kwa siri, atakufa kifo cha huzuni. Biblia inasema kwamba geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Katika kitabu cha Mithali 1:22, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu na mtamwagia roho yangu. Tukimgeukia Mwenyezi Mungu, anasema kwamba tutabadilishwa, baada Roho Mtakatifu atatupatia. Roho Mtakatifu ataingia kwetu tutakapokubali kumgeukia Mungu wa mbinguni. Ninawauliza, mkutano unawauliza, nani anasema Mwenyezi Mungu nisaidie? Mimi sijui tu, kila mtu ana matatizo. Mimi na matatizo ya kwangu ninayo. Mwenyezi Mungu nisaidie, kama kuna dhambi iletayo majuto katika maisha yangu au udhaifu aina yoyote ule, ninakusihi nisaidie kwa roho yako, nitoke humo, nisije nikafa kifo ambacho hakina matumaini. Atasimama, tutaomba. Simame tuombe. Tumesimama kweli? Mungu akusaidie. Mungu atusaidie kila mmoja. Najua tu wanadamu, tu madhaifu, tu majivu, tu majivu sisi, tu mvuke, tu upepo, tu udongo, tu mavumbi. Leo ukianguka hapa, ukianguka tu hapa tu, after 6 months or maybe 1 year, tutaona mifupa tu hapa tu. Tutaona mifupa tu. Umeshakuwa mavumbi tayari, umeshakuwa mavumbi tayari. Na hatujui ni siku gani ambayo maisha yetu yatakoma dunia. We don't know. Lakini na hakika kwamba tutakufa leo. Tutakufa kifo gani? Furaha tufe kifo cha heri wafu katika Bwana. Kifo cha matumaini. Na hiyo itawezekana tu Kristo akiwa ndani yetu, Roho Mtakatifu akituongoza. Hapo itawezekana. Mwamba one stanza. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyo toka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Utaomba na watu wawili. Yuko ndugu huyu hapa ataomba, mchungaji Kinuke. Kinuke njoo hapa utaomba. Seriously. Tusifanye injili kwa kitu cha mchezo, na tusifanye damu ya Yesu Kristo kwa kitu cha kuchezea. No way. Tujitoe kwa kamilifu. Mchungaji Daktari utaanza, alafu mchungaji Kinuke. Tuombee kwa Mungu. Mungu aturehemu, atusaidie.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, jioni ya leo tumesikia ujumbe kutoka kwako kupitia mtumishi wako. Asante kwa ajili ya kumleta mtumishi huyu Mchungaji Mwasomola pamoja na timu nyingine ya wachungaji. Ni ujumbe ambao unatuelekeza kugeukia wewe na kuziacha njia zetu mbaya. Asante Baba kwa ajili ya ujumbe huu wa pekee. Utusaidie kwa njia ya Roho Mtakatifu kutafakari ujumbe huu ndani ya mioyo yetu, kila mmoja kwa kadiri anavyozijua njia zake, ili tuweze kugeuka na kukurudia wewe, ili Bwana tusiweze kufa kifo cha huzuni. Asante kwa sababu ya ujumbe huu, kwa namna pekee tusaidie na kila mmoja wetu kwa jinsi ambavyo tumesimama kwa miguu yetu. Ni ukweli kwamba tunakiri tunayo mapungufu na pasipo msaada wako hatutaweza, lakini kwa msaada wako na msaada wa Roho Mtakatifu ndipo tutaweza kusimama, ndipo tutaweza kuishi maisha ya uaminifu hata siku ya mwisho Bwana utakapokuja. Hivi tunaomba tukiamini kwamba utadumu kuwa pamoja na watumishi wako hawa, utaendelea kuwapatia afya njema, utaendelea kuwatumia kwa namna pekee kulibariki kambi hili ambalo Baba tunaendelea nalo. Asante kwa ajili ya ujio wao na asante kwa ajili ya huduma ya uimbaji ambao unatolewa na kwaya zao katika mkutano huu. Endelea kubariki mkutano wote kwa ujumla, tuendelee kuwa na afya njema, tuendelee kuwa na amani sasa na hata milele, maana tunaomba kupitia Mwokozi wetu Yesu. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Asante kwa jioni nzuri ya pekee ya neno lako kufunua ndani ya mioyo yetu na likaweka wazi maisha yetu ya kila siku tukiwa ndani ya kanisa. Tunakushukuru sana kwa ajili ya neno hili. Mfalme wa amani, kisa hiki cha Ahabu kinatuonyesha ni jinsi gani ambavyo unatupenda, maana tungali hai na nafasi ya kufanya matengenezo tunayo. Ikiwa tu kwa sekunde hii umetuacha kuwa hai, ni upendeleo mkubwa uliotupatia. Asante kwa kumtumia mtumishi wako Mchungaji Kenani Mwasomola kuleta ujumbe huu uhusuo mfalme Ahabu aliyekubali kufa kifo cha uzembe cha kipumbavu, na hali alionywa na nabii akashupaza shingo, na hata akamwokoa mfalme Yehoshafat ambaye aliingia kwenye uhusiano wa kirafiki usiokuwa na busara. Hata miongoni mwetu yawezekana tuna urafiki ambao unatupeleka kwenye kifo, kifo cha uzembe. Tunaomba Baba uvunje mahusiano tulionayo katikati ya kusanyiko hili, ili Baba ukatuokoe. Maana ikiwa Yehoshafat alipiga kelele na ukamwokoa kwa kelele zake, nasi kwa ombi hili tunapiga kelele tuokoe, maana mishale ya adui imeelekezwa kwetu. Tunaomba utusamehe dhambi, maovu na makosa tuliyoyafanya kwa siri au kwa wazi, kwa kujua au kutokujua. Baba, utuhurumie na kututakasa kwa hisopo na kwa damu yake Kristo iliyomwagika msalabani, na utupatie ushindi wa dhambi hiyo hadi utakapotuhamisha katika ufalme wako. Tupatie Roho Mtakatifu, tupokee nguvu itakayotusaidia kuishi na kuishi ujumbe huu. Makambi haya hayajaja kwa bahati mbaya, ni kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya kijana yule, kwa ajili ya mtoto yule ambaye anakiri na kuazimia ya kwamba nitadumu kumtegemea Mungu hata kama mbingu na dunia ziondoke. Tujalie neema yako. Tumesimama kimwili hakika, lakini Baba tunatamani tusimame kiroho na utu wetu wa ndani usimame kwa dhati, tukipata nguvu itoka juu mbinguni. Tunapoenda kwenye mapumziko, tupe tafakari njema ya neno hili, ili Baba dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yetu, na hatimaye tukawa Kristo wa kweli ambao mfalme hata ulimwengu utajua kwamba hawa ni wanafunzi wake Kristo. Tupe pumziko jema na tupatie maandalizi mema ya kupokea tena neno siku ya kesho. Tudumu kuwa wanafunzi wako tunaofaa kuwa wana masaria wa kupeleka habari njema kwa wengine wanaoweza kuokolewa. Sema nasi kwa nafasi nyingine, Peleke wanaosafiri usafiri pamoja nao, walio na dhiki na shida ambao hatawajua watatokea kwenye dhambi hiyo, utawapa mlango wa kutokea ili wapate kushinda, maana ushindi ni wako. Ndivyo tuombavyo katika jina lake Yesu, amina. Amen.
Asante. Basi tunapoenda kufunga ibada yetu, tutasimama na wimbo namba 107. Kile wale waimbaji wanaoongoza uimbishaji hapa, tunaomba waweze kufika hapa na tutafunga na wimbo namba 107. Naomba tusimame.